Inakuwaje mwanafamilia wa Together Online? Wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Bwana, tuko hapa na mwanadada Tanasha Donna Oketch katika muonekano fulani hivi amazing kwelikweli, amewaka, amependeza kwelikweli kama ambavyo tunamuona hapo. Tanasha Donna Oketch ise mrembo huyu bwana, hatari kwelikweli, hatari mno. So Tanasha Donna Oketch, bado tunasubiria mama, tunasubiria sana EP yako. Uliweza kutuahidi kwamba soon inaenda kutoka EP ambayo inaitwa This Is Me, lakini mpaka leo hii bado haijatoka. Tanasha Donna Oketch bwana, kupitia akaunti yake pia ya Instagram nimeona ameweza kuposti ka video kafupi akiwa studio, manake bado inavyoonekana mchakato wa kutengeneza magoma bado unaendelea. Lakini EP mpaka leo bado tunaisubiria sana, na Tanasha Donna Oketch yupo kimya, lakini anatuambia tu soon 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 soon. Okay, sio mbaya. Tanasha Donna Oketch bwana, kupitia akaunti yake Instagram ameposti hizo picha, alafu akaja akasema kwamba namshukuru sana Mwenyezi Mungu, sifanani na yale niliyopitia. Anasema nina deni kubwa sana na hakika sistahili chochote kidogo. Kitu cha kuweka akilini ni kwamba huyu mwanamke si wa kufananishwa. Yeye hafananishwi. Yeye hafananishwi na yeyote yule. So baada ya Tanasha Donna Oketch bwana kuwa ameandika hivyo, naona hapa bwana comment za watu ni nyingi kweli kweli, kwa sababu kwamba siku zote unaonekana mzuri. Huyu sasa kwamba Diamond anaoa leo, licha yeye kuendelea kuonekana mzuri. Hiyo ilikuwa ni jana jamani. Huyu mwingine akaja akasema kwamba sugar and spice. Huyu mwingine akaja akasema kwamba Her Majesty. Kwa sababu kwamba damn baby always on fire. Huyu mwingine akasema kwamba huyu mwingine anasemaje huyu? Anasema kwamba Tanasha Donna Oketch, kumbuka huu ni mwezi Ramadhani mama. Huyu hapa mwingine anasema kwamba leo baba mwanao anatambulisha mke mwenzio. Upo? Jamani. Huyu hapa mwingine akaja akasema love you Tanasha Donna Oketch, sijui Chibu amekualika. Sijui Chibu amekualika. Sasa kwamba you're so cute girl. Huyu mwingine akaja akasema kwamba anasemaje huyo? Anasemaje huyo? Anasema kwamba looking good my sister. Kwa sababu kwamba bright mama NJ. Huyu mwingine anasema kwamba mimi nilidhani ulibadilisha dini na kwenda kwenye Uislamu. So amekomea hapo hapo. Nadhani sasa alikuwa anamuuliza hivyo kwa sababu ya vazi ambalo amelivaa, sio? Sasa kwamba vipi bwana, unaenda kwenye harusi ya baba mtoto wako? Mwingine akaja akasema kwamba beautiful and gorgeous. Kwa sababu kwamba girl, sasa kwamba kiukweli Tanasha Donna Oketch siku hizi wewe ni mzuri sana. Kwa sababu kwamba unasema Zuchu hakutoshi. Eti unasema Zuchu hakutoshi kwa sababu kwamba si unajua leo yanatokea yale pale hati Kilimanjaro. Kwa sababu kwamba Bi Aisha Hassan Maranda, umesikia kwamba leo Diamond anaoa. Huyo anajiita Afrika Saba kaja akasema unavaa hivi mwezi mtukufu wewe kwamba ulivaa hivi mwezi mtukufu na wewe ulimkataa Yesu, Bi Aisha vipi? Mwingine sasa kwamba Tanasha Donna Oketch, mavazi yako uliyovaa yamenikumbusha nimrudie Allah. Mwingine akaja akasema kwamba kiukweli wewe si wa kufananishwa na hao. Kwa sababu kwamba asalamu alaikum dada, huyu hayo mavazi watu hawavagi mwezi huu mtukufu wa Ramadhani. Kwa sababu kwamba Donna is too cute I say. Kwa sababu kwamba Tanasha wewe ni wa moto. Kwa sababu kwamba I thought ulikuwa umefunga, vipi tena hayo mavazi? Kwa sababu kwamba beautiful queen, I'm proud of you. Kwa sababu kwamba looking absolutely gorgeous. Kwa sababu kwamba love you Tanasha Donna Oketch, natamani kuona smile yako impress. Kwa sababu kwamba shida na haya maisha. Kwamba shida na haya. Hii si maana gani? Mwingine sasa kwamba anasemaje huyo? Asa Tanasha Donna Oketch.
Imelida Musuluve, sijui maana gani. Kwa sababu kwamba that is my beautiful. Kwa sababu kwamba dada ni mzuri kupita wote. Kwa sababu kwamba du, mimi napita tu jamani, sina cha kusema ila we dada. Wao mwingine akaja akasema kwamba ha, Tanasha mzuri, asante Mungu kwa kunikutanisha naye. Mwingine sasa kwamba yes, anasema kwamba wewe si wa kufananishwa nao hawa wakina Bituki nao. Okay. Sasa kwamba you are so beautiful girl. Mwingine akaja akasemaje huyo? Anasema kwamba you want Diamond to be back. Anasema kwamba nini ambacho kinakufanya usimame mbele ya kioo kila mara? Anasema kwamba you are not beauty. Nadhani unalijua hilo. Kwamba eti unamtaka Diamond Platnumz aweze kukurudia tena. Sasa ni kitu gani kinachokufanya kila mara usimame mbele ya kioo? Sasa kwamba you deserve. Mwingine sasa kwamba you are such a pretty soul. Unasema kwamba chombo ya bosi. Mwingine anasema kwamba Tanasha Donna Oketch wewe ni mzuri kweli kweli. Kwa sababu kwamba kazuri kweli, lakini mimi ningependa sana ufanye ngoma moja na Konde Boy. So Harmonize pia alishagai kusema nadhani wakina Tanasha walicheki. Wananicheki lakini nawaambia hapana. Sitaki mimi nigombane na Diamond kisa nyie. Unadhani wakina Hamisa walicheki? Nadhani Zanzibar Sweden. Anasema Konde Boy anasema alimkimbia Zari Airport kupiga naye tu picha kwa sababu alijua hii picha akiposti italeta shida kule kwa upande wa pili. Lakini Zari alikuja kukataa na kusema hiyo ni kiki tu, anatafuta mwamba. So hata Tanasha Donna Oketch pia akija kufunguka hivi, ni kweli kabisa ulikuwa unamcheki Harmonize, mnataka mfanye ngoma. Akasema mimi wala sijawahi kumcheki. Yawe mwingine akaja akasema kwamba looking stunning dear. I can see God's work in you. Kwa sababu kwamba pray Dolly. Kwa sababu kwamba Diamond Platnumz unaacha mrembo kama huyu kweli? Mwingine akaja akasema kwamba you look better kwenye hijab. Tanasha Donna Oketch bwana anaonekana mrembo mzuri kweli kweli akiwa katika vazi la hijabu, au sio?